Watazamaji wetu wa NYTV, leo niko Tegeta na kata ya Wazo na ipo mtaani maarufu kama Bwawani. Kama mnavyoliona bwawa lenyewe ndio hili hapa, na nyuma yangu ni mama pamoja na wajukuu zake. Mama huyu amekuwa akijitoa sana yeye na wajukuu zake kuja kulihubiri neno la Mungu, kama Biblia inavyosema kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Mama huyu ameamua kupanda mbegu kwa wajukuu zake, na inavyosemekana kwamba iwe jua, iwe mvua au iwe vumbi, mama huyu amekuwa akijitoa na kuja kuhubiri neno la Mungu. Kama tunavyojua kwamba wakati wa nyuma kazi hii walikuwa wakifanya vijana, lakini kutokana na utandawazi kwa sasa vijana wamekuwa wakiangalia statasi zao na kuangalia kwamba je, mimi ni jinsi nilivyo ninaweza kusimama barabarani na kuweza kuhubiri. Lakini mama huyu ameamua kuondoa aibu, kuweka pembeni na kuweza kulihubiri neno la Mungu. Tutapata nafasi ya kuzungumza naye machache tuweze kujua ni kipi kilimsukuma na ni muda gani. Lakini sasa tupate machache kutoka kwa wakazi wa eneo hili, wana nini la kuongea kwa kazi hii ya kuhubiri Injili kwa huyu mama.
Mungu anaishi milele, Mungu asiyebadilika, Mungu anayeweza kutenda maajabu. Ni mzuri, ni mzuri Mungu wetu, ni mzuri, anapendeza, ni mzuri, anapendeza. Hakika anapaswa kushukuriwa, anapaswa kuabudiwa, anastahili pasipo chochote, anastahili Bwana, maana vitu vyote ni mali yake. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Sifa na utukufu imrudie Jehova. Mungu anapomwambia Yeremia, ni nabii wake ambaye amemtoa kwenye himaya ya dhambi, kwenye ufalme wa dhambi, ili amtumikie Mungu. Mungu anamjulisha kwamba utapambana na magumu, utakutana na mambo usiyoyajua, lakini hakuna wa kumwita bali uniite mimi. Haleluya, haleluya. Yeremia 33 mstari wa 3 ni nabii wa Bwana Mungu aliyemjua tangu akiwa tumboni. Kwa hiyo nataka nikwambie jioni ya leo, Mungu anaposema na mtumishi wake anataka yafikishe yale ambayo Mungu amekusudia. Anataka upeleke ujumbe ambao Mungu anauona kwa watu wake chini ya jua, pale ambapo anajua Mungu ni wapi wamekosea, ni wapi wameshindwa, lakini unakuta vita inainuka. Mungu anamwambia Yeremia, anamtia moyo, manake anajua utapata msaada, inawezekana ukaachwa, lakini yeye anayo njia, yeye anayo njia, yeye anayo njia. Haleluya.
Huyu mama toka nimeanza kumuona na miezi 6, lakini nilivyofanya research ana muda wa miaka kama 3 au 4. Yeah. Ila anahubiri kwa muda mrefu eneo lile, lakini hawa watoto wameanza kuwa nao hivi karibuni, na hisi hajamaliza nao miezi 3.
Na una lipi la kuzungumza kutokana na huyu mama kuendelea kuhubiri Injili na yupo na watoto, na ukiangalia sehemu yenyewe kama ilivyo, una nini la kuzungumzia neno hili?
Hilo swali lako ni kubwa, lina nadharia mbili, ya kidini na ya kikawaida. Anachofanya kwa yeye ni sawa, na wale wanayempokea tena katika mwitikio mwingine ni sawa, lakini kuna wanaompokea kama mimi, kwa mfano wale watoto siafiki, ni watoto wadogo, unakuta anaanza nao kuanzia saa 4 mpaka saa 10, jua kali, vumbi linawaumiza wale. Okay fine, anafanya kazi ya Mungu, haina makosa, lakini kwa wale watoto kuna mistake kwa yule mama. So kazi aendelee kufanya, eneo alilochagua yeye, sisi kwetu hatujali, lakini issue kubwa ni wale watoto, kwa sababu wana vipindi watoto.
Watazamaji wetu, kama nilivyoweza kuambia awali ya kwamba tutapata nafasi ya kuweza kuzungumza na mama, na sasa tunaye, tupate mazungumzo naye. Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu.
Ningependa nikupongeze kwa kazi ambayo unaendelea kuifanya, kama Biblia inavyosema ya kwamba utalipwa usipozimia moyo. Ningependa nikupe hongera sana mama.
Amina mwanangu, Mungu akubariki. Ni kazi ambayo tumeitiwa na Mungu, lazima tuwe tayari kuifanya. Amina.
Amina. Watazamaji wetu wangependa kujua ya kwamba ni msukumo gani mpaka wewe kuweza kuanza kuhubiri hapa barabarani.
Amina. Nasimama na msukumo wa Roho ya Mungu ambayo iko ndani yangu kwamba Mungu ameniita kupitia utumishi, kitabu kile cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 20, kwamba enendeni mkayafanye mataifa yote kwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo ni Kristo mwenyewe anatutuma kuifanya kazi hiyo, na sio kwamba kwa akili za kibinadamu, bali ni Mungu aliye hai aliyemtoa mwanae wa pekee. Kwa hiyo ni msukumo wa kimungu ambao uko ndani ya mtu ndipo uweze kuifanya kazi hiyo, na tumesimama hapa kwa ajili ya msukumo wa Mungu baada ya kusikia sauti yake.
Amina. Na una muda gani tangu uanze kuhubiri hapa eneo hili?
Amina. Mahali hapa kwa kweli toka nimeanza kuhubiri, niseme tu kwanza namshukuru Mungu kunitia nguvu. Huu ni mwaka wa tatu. Ni mwaka wa tatu nimesimama mahali hapa, sivunjiki moyo, sikati tamaa. Mungu ananinulia watu wengine wanakuja wananitia moyo, lakini wanarudi nyuma. Lakini bado hata hivyo unaniona nimesimama na watendakazi wengine ambao Mungu aliyeniita amenipa, ambalo ni chipukizi kama neno alivyosema kwenye Isaya 11. Chipukizi Mungu ameninulia na amewaleta mwenyewe mahali hapa. Kwa hiyo ninao hapa kama unavyowaona. Kwa hiyo tunaendelea kufanya kazi ya Mungu. Nina muda wa miaka 3, sivunjiki moyo, sikati tamaa. Naona Mungu ananitia nguvu. Na bado tuna changamoto nyingi mahali hapa, na kuna vitu vingi Mungu anahitaji tuvifanye, lakini kulingana na changamoto bado najua Mungu mwaminifu ataendelea kutenda.
Amina. Na ni matunda gani mpaka sasa ambao umeweza kuyapata, nikimaanisha kwamba labda kuna watu walikuja kwako wakavutiwa na jinsi unavyohubiri na wakaweza kulisikia neno la Mungu na kuweza kuokoka. Je, kuna watu ambao walikufuata na kuweza kusema kwamba mama, mimi nimesikiliza neno lako na kuweza kulielewa na pia nipo tayari kuyakabidhi maisha yangu kwa Yesu Kristo? Kuna watu je wamekuja?
Yaani ni wengi, ni wengi, wengine nimetembea nikiwahubiria, yani ni wengi, nikisema ni hesabu, yani kama ni hesabu ya kuandika nimeandika, wako wengi, na wengine wananitia moyo, mama, tungepata sehemu ya kuabudia tungekuja. Changamoto mahali pa kuabudu, ndio maana nimesimama kwa muda mrefu, kwa sababu bado nimesimama leo katika Zaburi ile ya 110. Maandiko anasema watu wangu wanajitoa kwa hiari. Kwa hiyo watu kujitoa kwa sehemu ya kuabudia ndio imekuwa changamoto, lakini bado naendelea kumtukuza Mungu. Najua Mungu anayefanya yote, aliyenipa kusimama atafanya.
Amina. Na pia ni kero gani ambazo unazipata, kwa sababu kama hapa ninavyoona ni barabarani na kuna vumbi na uko na watoto, ni kero au changamoto gani ambazo unazipata wewe kama wewe?
Amina. Ndio maana nilitangulia kusema hata kabla hujaingia mtangazaji wangu, kero zipo, changamoto ipo, kwa sababu kuna kutukanwa, unafanya nini njiani, unadharauliwa, usingetafuta mahali ukae. Sasa mazingira haya ni ya wanadamu, yako mikononi mwa watu. Pia vumbi ni nyingi mno. Mvua, mimi toka nimeanza mvua yangu, vumbi zangu. Yani changamoto nyingi siwezi kuhesabu. Unavyoona unakuja mvango wenye unarudi imechafuka. Yani kweli changamoto ni nyingi, lakini nahitaji tu kuvumilia, kusubiri. Kama vile vijana wangu nafikiri waliimba, mngekuwa mngeweza kuchukua ule wimbo sijui, kusubiri Mungu afanye. Kwa hiyo changamoto ni nyingi sana ambazo Mungu amenipa tu kuvumilia, kwa sababu mazingira unayaona. Sababu ni vizuri kama ungepata sehemu unahubiri wale watu, unawapeleka pale, unawafundisha, kwa sababu tunakuhubiri kisha uwafundishe na kuwafanya wawe wanafunzi katika eneo hilo. Lakini katika Marko ile 16 kuanzia 14 amesema enendeni mkahubiri. Lakini sasa ukishahubiri inabidi wafanye wawe wanafunzi. Sasa watakaje wanafunzi kama mahali hamna? Hiyo ni changamoto mahali pa kuabudia. Mara nyingi watumishi wa Mungu kwenye kipengele cha habari za Mungu kimekuwa kina mazingira magumu tatanishi, lakini kwa kweli hicho kipengele ni cha kwanza kwa upande wa mwanadamu awaye yote. Kwa hiyo hiyo changamoto ipo, anatoa tu ushauri kwa yote atakayesikia aweze kuliona hilo kwamba tuweze kusaidiana, kwa sababu ni kazi ya Mungu kuweza kulijenga, yani kujenga Ufalme wa Mungu, kuujenga ufalme wa Mungu, kwa sababu ufalme wa Mungu kila mwanadamu aliyekuwa chini ya jua ana pumzi ya Mungu. Changamoto ipo ya mahali pa kuabudia na mazingira mengi kwenye upande wa mambo ya Mungu, jinsi ya watu kujitoa kumtolea Mungu kumekuwa nyuma, lakini nataka niseme na jamii yote na dunia yote kwamba wajue Mungu ni wa kwanza na mwisho. Watu wote wanahitajika kujitoa, sababu ni neno la Mungu ambalo limetoka kwake, na watu watambue kwamba kuna kujitoa kwa hiari bila kulazimishwa. Sababu unaweza ukatoa kwamba nina pesa nitanunua mahali, lakini baadaye yule anageuka anakuhamisha. Hayo unakuwa unayumba. Ndio maana nilichukua hatua ya kuweza nisimame hapa barabarani nijue kwamba ni nini. Kama kweli Mungu amenituma nitavumilia, kama hajanituma sitaweza kuvumilia, lakini nimevumilia. Na ni wengi watu wapo, japo wengine wanaongea hawajitambui, lakini wanasema tutakuja tukipata sehemu. Una mama, tafuta mahali uweke kanisa, watu ukiweka vitu watu watakuja.
Huyu mama hapa, kama kuna mtu anaweza kumsaidia ajengewe kanisa, ingekuwa vizuri zaidi, kwa sababu hapa kuna mavumbi, mvua zikinyesha huyu mama anapata tabu kwa kweli. Na anahubiri Injili ili watu wapate kurithi ufalme wa mbinguni. Ila sasa maeneo ya kufanyia kazi zake hayana urafiki, kwa sababu hapa ni njiani, magari yakipita na mtimulia vumbi, mvua ikinyesha ndio kama hivyo. Kwa kweli angepata msaada wa kujengewa kanisa ingekuwa mzuri zaidi yani.
Na pia ningependa kujua ya kwamba kama sasa hivi mmemaliza kuhubiri na upo na watoto, vumbi limewapata, je, kuna chochote ambacho mnapata labda kinaweza kuwasaidia kidogo, kwa sababu mmetoka kupigwa na vumbi sasa hivi, na unajua vumbi likikupata kwa sana unaweza kupata maradhi ya kikohozi, kifua.
Labda niseme tu nimshukuru Mungu kwa sababu yeye aliyeniita. Huwa kuna watu wake siku ambaye ameandaa yeye kwa mapenzi yake, ambaye mimi siwajui, kwa sababu siendi hata nikaomba, siendi hata nikaongea na wengine hata siwajui. Hilo niseme tu kwamba wale waliokuwa tayari kuisikia sauti ya Mungu na Mungu kusema nao, wanaona anawatuma na wanakuja, na wengine wananitia moyo, usikate tamaa, endelea kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo najua ni Mungu amewatumia. Japo siku nyingine naona kuna ukame, kwa hiyo inatakiwa ushukuru hata kama siku ni ngumu, uendelee kulia mbele za Mungu, kwa sababu yeye aliyekuumba amekupa pumzi. Utambue kwanza huu uzima uliopata. Wangapi hawapo, hata kama walikuwa na mabilioni ya mfukoni wameshindwa kutumia. Hiyo kwa kweli inasema siku ambayo Mungu amekusudia na wale watu aliokusudia na anaowatuma wanamuona. Japo siwezi kusema kufikia vile kama watu wanavyoonekana muonekano wa kidunia kwamba huyu mtu anahubiri miaka yote amepata nini, mbona hana chochote, lakini bado naendelea kumtumainia Mungu aliye hai, kwa sababu yeye ameviumba vyote chini ya jua. Zaburi ya 24 mstari wa kwanza.
Amina. Watazamaji wetu wa NYTV, kama mlivyoweza kumsikia mama mtumishi ya kwamba ameamua kujitoa, ya kwamba anavuta subira na ameamua kuvumilia. Kama Mungu yupo anavumilia na anaamini kwamba Mungu yupo na atatenda. Kama tunavyojua kwamba kipindi cha nyuma wa vijana ndio walikuwa wanafanya kazi hii, lakini kwa sasa wanaona aibu na kuweka status zao mbele kwamba mimi jinsi nilivyo, je, ninaweza kuhubiri sehemu kama hii, sehemu barabarani kama hapa? Lakini mama huyu ameamua kujitoa mwanga na kuweza kuweka aibu pembeni na kuweza kulihubiri neno la Mungu. Ni injili aina yake. Ujambo?
Sijambo, shikamoo.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Jina langu naitwa Frank Geoffrey Milanzi.
Unasoma?
Ndiyo, nasoma darasa la 5.
Shule gani?
Na Kasangu.
Kasangu.
Ndiyo.
Wewe kama wewe unajisikiaje? Upo hapo, upo na bibi, unahubiri neno la Mungu, unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Na unawashauri nini watoto wenzako ambao kwa sasa wako mtaani kutokana na ugonjwa wa corona? Unawashauri nini kwa vile wako mtaani tu wanacheza cheza, wanazurura zurura, unawashauri nini?
Nawashauri wasimame kwenye mpango wa Mungu.
Umeokoka eh?
Ndiyo.
Bwana akubariki eh?
Amina.
Na unaitwa nani?
Boniface Gelioni Milanzi.
Unasoma eh?
Ndiyo, nasoma darasa la 4.
Wapi?
Na Kasangu.
Umeokoka naye?
Ndiyo.
Na unawashauri nini watoto wenzako ambao sasa hivi wako nyumbani wanazurura, alafu wewe uko hapo unahubiri neno la Mungu, unawashauri nini watoto wenzako wafanye nini kwa sababu wako huko tu wanacheza cheza, hawana la msingi la kufanya, unawashauri nini?
Wawe katika mpango wa Mungu.
Watazamaji wetu, kama mlivyoweza kusikia kwa watoto wetu hapa ambao wanasema kwamba wanawashauri wenzao walioko mtaani ya kwamba waache kuzurura na wawe katika mpango wa Mungu, wamrudie Mungu na wao ili waweze kuokoka. Kama Biblia inavyosema kwamba mlee mtoto katika njia impasayo naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Na mama huyu ameamua kupanda mbegu kwa wajukuu zake, na kama mnavyoona wamesimama kwa muda mrefu, walikuwa wamesimama naye pale wakiweza kuhubiri, wameweza kuimba nyimbo za kusifu, za kuabudu, na pia hata mara nyingine wamekuwa mtoto mmoja mmoja akiwa anasoma Biblia. Ni kipawa kizuri sana kwa sababu anawajenga ili baadaye waweze kuwa na future nzuri huko mbele. Ni mimi ripota wako Jennifer Pasco, NYTV.